Missionary Emmanuel Kitaly YouTube channel. Ushindi ni haki yako.
Pokea sifa Bwana, pokea sifa Yawe, heshima utukufu twakupa wewe, pokea sifa Bwana.
Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana,
Heshima,
heshima utukufu twakupa wewe, pokea sifa Bwana.
Uinuliwe Baba, uinuliwe Baba, heshima utukufu twakupa wewe, uinuliwe Baba.
Uinuliwe Baba, uinuliwe Baba, heshima utukufu twakupa wewe, uinuliwe Baba.
Yesu ametenda kwenye maisha yetu, ndio maana tunampa heshima na utukufu, maana peke yake anastahili. Hey. Tulipita kwa maji hatukukalikishwa, tulipita kwa moto hatukuteketea. Heshima utukufu twakupa wewe, pokea sifa Bwana. Wewe uliyetuvusha mbali, uliyetutendea makubwa, heshima utukufu twakupa Yesu, pokea sifa Bwana. Yesu pokea.
Pokea sifa Bwana, heshima utukufu twakupa wewe, pokea sifa Bwana.
Najua Bwana,
Najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Bwana unatengeneza njia,
Unatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Bwana unatengeneza.
Bwana ameachilia njia, anafanya njia, wala hupaswi kuogopa mwanangu, haupaswi kuogopa, wala usiwasikilize wanaokukatisha tamaa, wanaokuvunja moyo na kukurudisha nyuma. Yeye anafanya njia, anafanya njia pasipokuwa na njia. Hata kama waliona umekwama, wakasubiri kushangilia kwamba utakufa hapo, kwamba utafia hapo, nataka nikueleze, hutafia hapo. Bwana anafanya njia nyingine, unapenya kwa jina la Yesu. Wale waliosubiria kukucheka kwamba umekwama, nataka nikueleze, ndio safari kwanza imeanza. Bwana atafanya njia. Malaika wa Bwana, fanya njia kwa watu hawa, fanya njia kwa kila mmoja, iwe kwenye ndoa yake, kwenye biashara, iwe ni ofisini, iwe ni kwenye huduma, iwe ni maisha ya familia, iwe ni kwa chochote kile, njia ikatokee kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu. Rabo sekete kerebosia. Wakati huu mtumishi wa Mungu ambaye anaendelea na neno atakuwa anasogea katika madhabahu kwa uwepo wa nguvu za Mungu, kwa uwepo wa nguvu za Mungu. Bwana anamfunika tena kumtumia kwa muda huu. Naomba uwepo wako na nguvu zako Bwana zikamfunike tena, kamtumie kama upendavyo. Uwepo wako Bwana, nguvu zako Bwana zikadhirike kwa nguvu, maana Bwana ni Mungu unayefungua njia katika jina Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana. Leo tutaenda kuangalia ujumbe vizuizi.
Vizuizi ambazo vinafanya tusimuone Mungu, vizuizi ambavyo vinafanya tusimguse Mungu, vizuizi ambavyo vinafanya sisi tusimkaribie Mungu. Tunajituma, tunajitoa, tunafanya shughuli zote za kanisani, tunamtumia, lakini kuna vizuizi vidogo vidogo, kuna vizuizi ambavyo kila siku shetani wakati mwingine anavitumia ili kuturudisha nyuma mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kizuizi cha kwanza ambacho kinatuzuia sisi tusimuone Mungu ni dhambi. Mwambie jirani yako dhambi. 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 Dhambi ni kizuizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ni nini? Ni kizuizi. Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi au tengano kati ya Mungu na mwanadamu. Dhambi, tunaposema dhambi, dhambi ni nini? Dhambi ni utengano. Mungu alikuwa ametupenda sisi tangu mwanzo, akatuumba, akamuumba mwanamke, akamuumba nani? Mwanamume. Lakini mwisho wa siku tunakuja kuona mwanadamu anakengeuka. Mwanadamu anafanyaje? Anakengeuka. Tuangalie ile Warumi sura ya 3 mstari wa 23. Ile Warumi sura ya 3 mstari wa 23.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na nini? Na utukufu wa Mungu. Historia inatuonesha binadamu wote sisi tulikuwa hatufai tangu mwanzo. Tangu mwanzo. Hii leo hii tumeokoka tu sasa hivi tu Mungu anatuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa hatutamaniki, tulikuwa hatufai, tulikuwa hatuna thamani, tulikuwa ni sawasawa na watu ambao tulikuwa kwenye dampo la takataka. Dampo la nini? La takataka. Lakini Bwana amekuja, amefanyaje? Ametuinua. Ni mara ngapi tunaingia kanisani na mapepo yanatusumbua, mambo mengine yanatusumbua, magonjwa yanatusumbua. Pasta akitupiga fire hapa, tunashangaa kila kitu kinafanyaje? Kinaondoka. Huo sio uchafu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa hatutamaniki, tunakimbilia ibadani, tunakimbilia kanisani. Hapa ndio sehemu yenyewe ya kufanyaje? Ya kukimbilia. Lakini cha ajabu kwamba bado binadamu tunaenda tunaasi, tunamwasi nani? Tunamwasi Mungu. Tunamwasi Mungu. Napoongelea dhambi, dhambi kwa mfano kwako wewe mpendwa unaofanya ni zile dhambi za sirini ambazo sisi hatuzijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndio vinakuwa nini? Vinakuwa vikwazo. Vinakuwa nini? Vikwazo. Vizuizi au vikwazo vinavyokufanya wewe usimuone Mungu, vinavyokufanya wewe usibarikiwe haraka, vinavyozuia mafanikio yako ya kwenda haraka haraka, ambavyo vinakurudisha nyuma. Sababu gani unajisikia wakati mwingine muda wa kwenda ibadani unashindwa kwenda ibadani, muda wa kufanyaje kuja kumsifu Mungu au kumwimbia Mungu unashindwa? Vikwazo. Kuna vitu vinakurudisha nini? Vinakurudisha nyuma. Kwa hiyo dhambi hii ndio ilisababisha kifo cha Yesu. Yesu aliamua afe wapi? Alikubali kufa pale msalabani ili atutetee, ili atuokoe mimi na wewe. Alidharauliwa, alipigwa, alinyanyaswa, aliaibishwa ili mimi na wewe tufanyaje? Ili mimi na wewe tuokolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoongelea dhambi, dhambi ndogo ndogo, dhambi ndogo ndogo unazozifanya, uongo, usengenyaji, unafiki, maneno maneno, kuzua uzushi, hivyo vitu vyote ambavyo vinakuzuia wewe, kwa sababu unapokuwa mzushi moja kwa moja unaweza kusababisha fujo, unaweza kusababisha mwenzako akakata tamaa, unaweza kusababisha mwenzako akarudi nyuma, unaweza kusababisha mwenzako ashindwe kumuona Mungu kwa sababu ya uzushi. Kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi kwamba hivi tunapokuja tunapomtafuta Mungu, basi tuachane, tujitahidi kulinda utakatifu. Tujitahidi kulinda nini? Utakatifu. Tunapolinda utakatifu, basi maisha yetu Mungu anayabariki. Roho Mtakatifu anaendelea kutembea na nani? Na sisi. Roho Mtakatifu anapoendelea kutembea na sisi, ndio hapo sasa mafanikio ya kiroho, mafanikio ya kimwili Mungu anayaachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8 na wa 9. Kaini akamwambia Habili nduguye. Hawa watu ni ndugu. Hawa watu ni nini jamani?
Ni ndugu. Kaini akamwambia Abili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Abili nduguye akamuua. Akafanyaje jamani? Akamuua. Umeona hapo mambo yalivyoanza? Ndio maana nasema dhambi ni uasi, dhambi ni utengano. Roho mbaya ikamuingia akamuua ndugu yake. Lakini sasa 9 anasema Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Abili ndugu yako? Bwana akamuuliza Kaini, yuko wapi Abili ndugu yako? Angalia sasa majibu anayojibu. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Abili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Majibu anayatoa, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Wakati kila unapoenda ndugu yangu, kila unapokwenda jicho la Bwana liko pamoja na wewe. Jicho la Bwana liko pamoja na nani? Na wewe. Daudi akasema, niende wapi niufiche uso wangu? Nikienda kaskazini Bwana upo, nikienda kusini Bwana upo, nikienda magharibi Bwana upo. Kila ninapokwenda Bwana yupo. Macho ya Bwana bado yako, jicho la Bwana bado lipo linakuangalia. Kwa hiyo popote uendapo, ndugu yangu, hata ujifiche kwenye giza, unafanya vya kwako, Bwana anakuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anafanyaje? Anakuona. Majibu anayojibu kwamba kwani mimi ni mlinzi? Leo hii unafanya dhambi au unagusa mtumishi akikuuliza au mzee wa kanisa au yeyote, ndugu yangu vipi? Ah, mimi niache tu bwana, mimi na ratiba zangu. Kila kitu unatafuta sababu. Unatafuta nini? Sababu. Unatafuta sababu ya kona kona, unatafuta sababu ya hapa na pale. Ndugu yangu, linda utakatifu. Unapolinda utakatifu, maisha yanakuwa safi, maisha ya kiroho yanakuwa mazuri, pia unajenga ujasiri mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Nikwambie kitu. Kuna principle moja wazungu wanaitumia sana, kanuni. No aid without egoism. Hakuna msaada wowote ndugu yangu unaokuja unaopata bila kuwa na sababu. Hata Mungu naye anapenda mambo mazuri. Wewe Mungu unamwasi kila wakati. Mungu unakaa naye mbali. Mungu umtumikii, Mungu umsifu. Hivi ataendelea kukulinda? Ipo siku ataacha kanafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ataacha kanani? Kanafasi. Ndio maana Mungu alikuwa anajivunia. Mungu anajivunia Ayubu. Anasema umemuona Ayubu? Hakuna mwingine duniani isipokuwa ni nani? Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata Mungu anajivunia. Sasa wewe nikuulize ndugu yangu, kanisa la Victory linajivunia nini kwako? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa tujivunie. Mungu naye anaumia, anaumia unapomwasi, anaumia unapokwenda kinyume, anaumia unapofanya makandokando ya kwako ambayo hayana nini, hayampendezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni wa rehema. Mungu ni nini? Ni wa rehema, anatusaidia. Lakini sisi Mungu anaendelea kutupa uzima, sisi Mungu anaendelea kutupa afya, sisi Mungu anaendelea kutuinua. Kwa nini tusimtumikie? Kwa nini tumuasi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Nawaambia hivi, inatakiwa tujitakase mara kwa mara, tujitakase. Tusiwe tu watu wa kusifu, watu wa kufanyaje tu peke yake, bila kuweka vizuri maisha yetu ya kiroho, bila kuweka vizuri maisha ya utakatifu. Utakatifu ndio njia pekee tunaweza tukasimama hapa, naweza nikahubiri hapa, nikafanya. Kama sina utakatifu, ndugu yangu, hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na yote tunayoyafanya, tulinde utakatifu, tusifanye vitu kwa hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusifanye vitu kwa nini jamani? Kwa hasara. Kwa hiyo hicho ni kizuizi cha kwanza. Tunakwenda kizuizi cha pili ambacho kinafanya sisi tusimuone nani jamani? Tusimuone Mungu. Kizuizi cha pili kinachofanya tusimuone Mungu ni nini? Ni toba. Mara nyingi watu tunamkosea Mungu lakini tunashindwa kutubu. Sisi ni binadamu, si ndio jamani? Sisi ni nani? Ni binadamu. Unapokosa tubu, kimbilia kwenye toba, jiweke wazi, jifunue kwa Mungu. Tuangalie ile andiko la Zaburi Sura 51 mstari wa 3 mpaka wa 4.
Zaburi 51 mstari wa 3 na wa 4. Maana nimeyajua mimi makosa yangu na dhambi yangu iko mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ile Zaburi ya 51 sura ya 3, sura ya 3 na ya 4. Daudi alikuwa ni mtu wa kukimbilia toba. Daudi alikuwa ni mtu wa kukimbilia nini? Toba. Daudi alikuwa anamkosea Mungu mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kilichokuwa kinamsaidia Daudi ni toba. Daudi alikuwa anajifunua mbele za Mungu. Daudi alikuwa anajiweka wazi mbele za Mungu. Lakini sisi tunakosea, wengi wetu tunaficha, tunakuwa na makando kando, tunayaficha. Mwisho wa siku Mungu anatuweka wazi. Shetani anatuacha, Mungu anatuacha, matokeo yake tunafanyaje? Tunaaibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema, maana nimejua mimi makosa yangu, nimejua makosa yangu. Wangapi tunasema kwamba tumejua makosa yetu? Leo hii unaulizwa, bwana ndugu yangu umefanya kitu fulani, mtumishi. Nini? Wewe unanijua? Wewe unatembea na mimi? Wewe umeona nani alivyokuwa anajibu? Kwani mimi ni mlinzi wake? Yaani sababu tu tunatoa sababu ambazo hazina nani. Kwani mimi ni hivi na hivi? Mchungaji mimi wameniona. Mchungaji hivi na hivi, mwenzangu mtumishi. Mbona hiki tunaenda hivi? Hamna bwana, wambea tu, waongo tu. Kwamba tubu, jiweke wazi, umekosa kwa Mungu, kuwa wazi bwana mchungaji. Kuna watu bwana, Mungu ni mwema sana. Kuna mtu anatubu, anafanya makosa, anajua kabisa mchungaji, mimi hapa siwezi, mimi hili limeshafanyaje, limeshanishinda, naomba niombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba unajiweka wazi kwa Mungu na mwanadamu, kwa Mungu na nani? Na mwanadamu, kwamba mimi hapa hili nimeshakosea, mimi hapa hili nimeshateleza, mimi hili ndio jaribu langu, naomba nifanyaje? Niombee. Lakini tunatoa nini? Sababu. Ndio hivyo vitu hivyo ni vizuizi ambavyo vinafanya sisi tusimuone nani jamani? Tusimuone Mungu. Mungu asitubariki, Mungu asituinue, tukawa tunapiga mark time, tunamtumikia, tunafanyaje, lakini tunaendelea kupiga nini? Kupiga mark time, yaani tuko hapo hapo kwa sababu kuna vizuizi, kuna sababu, kuna vitu vinaturudisha nini? Vinaturudisha nyuma. Ni uweke viambata mpendwa. Lazima uweke nini? Viambata. Kama una viambata, wale wanaoangalia barua zile. Si hauna viambata, barua yako inakuwa ya kwanza inatupwa wapi? Kwa sababu huna kiambata. Wewe unaomba nauli, unasema mimi natoka hapa naenda Morogoro, alafu unasema nina mke, hata cheti cha ndoa mle hamna. Hivi hiyo barua yako itaangaliwa? Itaangaliwa? Hakuna. Ndio, na sawa sawa na sisi natakiwa tuwe na viambata. Kiambata ni nini? Kiambata chako unaambia Mungu, mimi nilikutolea sadaka. Kwa hii sadaka Mungu nataka uninyanyue. Kwa hii sadaka Mungu nataka niinuke. Kwa hii sadaka unainenea, unainenea ile sadaka yako. Nataka kwamba Mungu nione kitu fulani. Mungu nahitaji baada ya muda fulani Mungu nione nimepona. Basi alipona hakupona? Alipona hakupona? Sasa ukishaweka viambata, ndugu yangu, ukishaweka viambata, viambata ni nini? Sadaka zako. Viambata ni nini? Kutoa kwako. Viambata ni nini? Mafungu ya 10. Viambata ni nini? Yote hivyo ni viambata kwa Mungu. Unavitanguliza, unafanyaje? Unamlilia Mungu kwa hivyo viambata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, katika maombi umeshaweka viambata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuweka nini? Viambata, kumlilia Mungu, kumtafuta Mungu ili kuondokana na vile vizuizi vile vyote vinafanyaje? Kupambana navyo ambavyo vinatuzuia sisi tusimuone Mungu. Hamna kitu rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunaangalia kizuizi kingine ambacho kinatufanya tusimwone Mungu ni kuto kusamehe. Kuto kusamehe. Neno msamaha linatokana na neno la Kigiriki linalosema aphesis. Maana yake ni kufutiwa dhambi ulizozitenda au kuondolewa dhambi. Tuangalie ile Mathayo.
Mathayo sura ya 18 na mstari wa 15. Na ndugu yako akikukosa, nenda ukamuonye wewe na yeye peke yenu. Akikusikia, umempata nduguye. La kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa. Na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema, na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo. Ndugu yangu, tunatakiwa kujua kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujua nini? Kanuni za kibiblia. Mara nyingi makanisani kuna vikwazo. Mara nyingi makanisani tunachukizana, si ndio jamani? Au tunakaa kama malaika? Si tunachukizana? Lakini akikukosa, hebu mchukue bwana, ndugu yangu, ndugu yangu bwana Yona, kitu ndio ulichonifanyia ndugu yangu hapa umenikosea. Umeona, umenikosea. Mtumishi, nimekukosea. Si nisamehe bwana. Sasa bwana nini? Au yamefanyaje? Yameisha. Yameisha, mmemaliza, mnakuja mnasonga mbele. Mnasonga wapi? Mbele, mnaendelea. Mnasonga mbele. Sasa hivi vitu vidogo dogo ndio vinajenga mwingine, yani ameshanishika, anakufunga ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuchukua, anakubeba mzima mzima, anakuweka wapi? Moyoni. Akikuweka moyoni, ndugu yangu, akuachii. Kila anakuona, yani lile, yani acha tu kabisa. Yani lile lile mimi, yani lile yani mimi, yani mko ibadani lakini unasema yani lile. Hivi utamwona Mungu kweli? Utamwona Mungu? Yaani mmekaa hivyo na hivyo mnacheka ukiwa mchungaji, Bwana Yesu asifiwe mchungaji. Lakini umeona sasa, yani mimi linaniuzi. Lingejua. Linge. Yaani ndani ya moyo wako inaitwa nini? Lingejua, linaniuzi. Sasa ndugu yangu, tutaenda mbinguni? Tutabarikiwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Tujiulize, tutabarikiwa? Tunaangalia vikwazo ambavyo vinatusababisha. Vikwazo, kitu gani kinakusababisha usimwone Mungu? Kitu gani kinakusababisha usiguse uso wa Mungu? Kitu gani kinakusababisha wewe ushindwe kusonga mbele? Achana na hivyo vitu. Usifunge mtu ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka nikawa nishawahi kutoa ushuhuda. Nilimfunga mtu ndani ya moyo bwana. Yaani acha. Nilikuwa bado kijana hivi mdogo hivi. Sasa nilipokuwa kuwa tu mama akaniambia, sasa huyu kijana huyu mwanangu huyu ameanza. Si unajua umri fulani umeshafikia fikia. Mama akanichukua akanipangia chumba sehemu. Najua kipindi kile tu nyumba na nini, nikakaa sehemu, nikawa nakaa huko narudi. Sasa changamoto ilikuwa ndugu yangu pale bili ya umeme. Mimi nikifika tu nazima kata, nimeongea kidogo nazima taa, nilikuwa naenda kulala, naenda taa nalala. Naenda taa. Sasa kuna yule bwana ambaye anakusanya nini? Anakusanya hela ya umeme sasa, anakusanya hela ya umeme kila siku. Sasa akija kunidai mimi anaenda kudai nyumba. Sasa anapoenda kudai nasema, mama, mimi nafanyaje? Mbona mimi nikifika tu pale nakaa kidogo nawasha kataa, taa lazima nalala. Sasa inakuwaje nilipe sawa sawa na wenzangu? Bwana yule anakusanya alikuwa anasema ni sawa sawa. Huyu akilipa 7,000 na huyu naye ni 7,000. Sasa naangalia wengine mbona wana mafriji, wengine mbona wana manini, inakuwaje mimi hapa nalipizwa hivyo? Basi sasa kumbe yule bwana alipomwambia kule siku naye akakasirika yule. Bahati mbaya naye sasa hivi ameshatangulia mbele yake. Akawa amekasirika. Kukasirika sasa siku ile mimi narudi sina hili na hili, mwenyewe nimefurahi kabisa ni. Hata nilipofika tu pale tunaanza kupiga story na rafiki yangu. Hey, nimeenda nimerudi. Hey. Akaja yeye sasa akanifuata. Ehe. Hapa ndo lazima taa unalala. Nakuuliza hivi, hapa ndo lazima taa unalala? Ndugu Yangu nilichukia kwa sababu yeye alikuwa mkubwa, kumpiga na shindwa, kufanyaje na shindwa. Nilichukia, nikamchukua mzima mzima, nikamweka ndani ya moyo ti. Unaona eh? Nikamweka ndani ya moyo. Kwa hiyo kila nikimuona, tulikuwa tunacheka, tunasalimiana, tusalimiana. Napita tu. Yaani yeye mkubwa, shikamoo. Hata nikimwamkia namwamkia tu shikamoo, lakini moyoni nasema yaani hili mimi ninajuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. I say yule bwana nilimfunga. Unajua kumfunga? Nilikuwa natembea naye sijui. Baada ya kujifunza mambo ya kusamehe, toba, nililia. Unajua nililia? Nisema kumbe nilimbeba mtu miaka. Nikawa natembea naye, nambeba tu natembea naye, nambeba tu natembea naye. Kumbe ni shida. Nilichukia, nililia, nilimlilia Mungu kwa sababu muda tena wa kumtoa, wa kuomba toba kwake kumalizana naye haupo, alishafariki. Mimi kumbe nilibeba mtu siku zote hizi, niliumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mpendwa, inawezekana na wewe hapo umebeba watu. Na wewe umebeba watu. Inawezekana umembeba mpangaji mwenzako kisa tu kakunyima moto. Inawezekana umembeba mpangaji mwenzio kisa tu kafagia pembeni hapa akaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilikuwa kwa jirani hapa, tukashuhudia ngumi kavu kavu za wanawake siku hiyo. Kavu kavu zilipigwa. Kwenda kuuliza shida nini? Eti yule mama akaweka matikiti hapa. Aliweka matikiti yake, akachukua maganda ya matikiti akaweka kwa mwenzake. Umeona? Aliweka kwa mwenzake, mwenzake akasema, kwa nini umeweka kwangu? Sasa mimi sikio sina hili na hili. Niko pale najua hao watu wamefanyaje? Watu wanataniana tu. Hey, naona siku ile akamtupia lile litikiti, akalikwepa yule mama. Alipolikwepa wakaanza kushikana. Nikaona zile ngumi za wanawake siku hiyo. Wakakumbatiana hivi. Sasa tukaja tukaanza kujariuka sisi kutoka kwenda kufanyaje? Kwenda kuzuia pale. Mungu atusaidie sana. Watu walijaa kisa tikiti. Kumbe yule mama bwana, baada ya kufikiria tukasema hamna, hii tikiti ili kuna kitu, kuna chanzo. Kuna chanzo, sio leo tu, hapa kuna chanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama wakawa wanang'atana, akafanya nini? Wewe yule wako nitakushughulikia. Wewe ukae sasa nikuone sasa. Zile ngumi ingekuwa za wanaume wangekuwa washatoana meno. Bahati nzuri wanawake wanapopigana kidogo kama wanaheshimiana fulani, wanashikana kwanza, wanakutana hivi. Mungu atusaidie kufunga watu. Unapomfunga mtu, unapombeba mtu, kuna madhara makubwa. Acha, mwambie jirani yako, acha kumfunga watu. Acha kubeba watu, haina maana. We mpendwa, umeokoka, hebu mlilie Mungu, mtafute Mungu, kimbilia kwa Mungu. Unajenga chuki na mtu ya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwona kabisa mama fulani ana vurugu vurugu ndani, upangaji humo kuna shida shida ndani, wewe unamshika wa nini? Angalia maisha yako, angalia, tafuta muda, soma Biblia, tafuta muda, mtafute Mungu, achana na malumbano malumbano, tafuta muda, nenda kaombe, mlilie Mungu. Hatuna muda wa kupoteza sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tuna muda kweli? Una muda wa kusemezana na mwanamke mwenzako? Una muda wa kugombania majani ya matikiti? Majani ya matikiti yamefanya watu wamepigana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusome tena Mathayo 6:12.
Kitabu cha Mathayo sura ya 6 na mstari wa 12. Utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtusamee deni zetu kama sisi tunavyofanyaje? Tunavyo wasamehe. Ama wewe unasamehewa, si ndio? Wewe unafanyaje? Unasamehewa. Kwa nini ushindwe kusamehe? Kwa nini ushindwe kusamehe? Sahau. Samehe, sahau, penda tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Samehe, sahau, penda tena. Anza kupenda tena. Rafiki yangu Bwana, wewe ni rafiki yangu. Yaani kama mlichukizana, samehe, sahau kabisa. Penda tena. Anza kumtembelea. Ukiona kwamba sasa unajipima kwamba hapa nimemsamehe au sijamsamehe, si ndio? Anza kumtembelea, anza kumpa zawadi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unataka kujipima, huyu mtu mimi nimemfunga moyoni, nimembeba moyoni au sijambeba? Anza kumpa zawadi, anza kumpa vitu vinononono. Bwana wewe ni rafiki yangu, mtembelee. Akikwambia achana naye, wewe nenda tu taratibu, si ndio? Unamtoa, wewe unasonga mbele, unamwangalia Mungu, kwa sababu sisi tunalilia utakatifu, tunalilia sisi kukaa kutembea na nani? Na Mungu, tupate utakatifu, tusonge mbele, tumuone nani? Mungu. Kwa sababu nimesema hivi, unapoenda kumwomba Mungu ukiwa na viambata inapendeza, rahisi Mungu kukuangalia, si ndio jamani? Rahisi Mungu kuku. Sasa leo unakuja unaomba Mungu, naomba nisaidie, Mungu naomba nifanikiwe, Mungu nafanyaje? Baadaye unasema angalia jana ulifanyaje usiku? Jana usiku ulifanya nini? Kuna kioo kinakwambia, si ndio? Unakuja hapa kwenye kwaya unaimba ainuliwe Mungu wetu, kangine kawe, lakini jana ulifanya nini? Jamani, una kiambata, una nini? Unasema Mungu, unapokuja kuomba unasema Mungu, ulisema niite nami nitakuitikia, utanionyesha makubwa na magumu nisiyoyajua. Angalia Bwana, sasa nahitaji uniitikie, niitikie katika kitu fulani, nahitaji nikuone, unitendee, unitendee katika masomo yangu, unitendee katika shughuli zangu, unitendee katika kazi zangu. Angalia Bwana, kwa sadaka hii ninayotoa, nahitaji uniinue, nahitaji unibariki, nahitaji. Yakobo alisema nitakubariki, alimng'ang'ania Bwana, alisema utanibariki. Sasa utamng'ang'ania Bwana kwa nini? Kiambata una. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiambata una, mpendwa, una. Una masengenyo, unasababisha ugomvi, unasababisha majivuno, una majivuno, maneno madogo madogo, una uchonganishi kanisani, unafanyaje? Utamng'ang'ania Mungu kwa lipi? Kwa lipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Masomo haya mchungaji huwa hayapendwagi sana, lakini masomo muhimu ya kutujenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi siwezi kusema tu utabarikiwa, utabarikiwa kwa viambata. Una viambata? Si ndio jamani? Hasa wewe kila siku ni kuzini kwa siri. Uchonganishi ndio wewe, alafu tuseme utabarikiwa mpendwa. Amna. Viambata utakatifu. Hakuna mtu, Biblia inasema hakuna mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. No shortcut way. Wazungu wanasema no shortcut way in life. Hakuna njia ya mkato katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna njia ya mkato katika maisha. Maisha yoyote ndugu zangu, principle ni kufanya kazi. Principle ni kumtumikia Mungu. Principle ni kuacha dhambi. Basi.
Mathayo 6:14 hadi 15. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Nashukuru mtume. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, vizuizi hivi ndio vinatufanya tusimuone nani? Mungu. Vizuizi hivi ndio vinatufanya Mungu asiseme nasi, Mungu asiongee nasi. Magonjwa, shetani naye anapatia njia. Shetani anapitia njia wapi nafikiri? Kwa sababu ya dhambi, shetani anapata njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kizuizi kingine, twende kwenye kizuizi kingine cha muhimu sana, na chenyewe kuto kujazwa na Roho Mtakatifu. Kuto kujazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutushuhudia yeye mwenyewe. Kwanza tu Roho Mtakatifu ana uwezo. Yohana Mtakatifu ile sura ya 14 mstari wa 15 mpaka 17. Yohana Mtakatifu 14, 15 mpaka 17.
Yohana 14 mstari wa 15 hadi 17. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala humtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu.
Naye atakuwa ndani yenu.
Amina. Huyu Roho Mtakatifu ndio leo tunayotembea naye. Sasa mpendwa, yani jitahidi sana uwe na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio atakayesema na wewe, atakaye kuongoza. Anakwambia hiki fanya, hiki usifanyaje, usifanye, huku nenda, huku usiende. Maana mtu yoyote ambaye ana Roho Mtakatifu ni sawasawa na gari lisilokuwa na mafuta. Hapo nenda kushuhudia, mnaenda kama vikundi, kama team, tunasema teamwork, zile kanuni zile za kushuhudia, teamwork. Mnaenda mwanamke nani, mwanaume na mwanamke mnaenda pamoja, mnaingia sehemu mnashuhudia. Na wewe sio mwanaume nao unaenda unamkuta dada yuko pale, jamani nina shida, njoo nishuhudie basi, ingia ndani huku nishuhudie, ingia tu na yaani naumwa kweli. Alafu baadaye ukianguka huko utasema yani aisee, yani nimeteleza mpendwa. Chukua tahadhari. Chukua nini? Tahadhari kulinda nini? Utakatifu. Chukua tahadhari kulinda utakatifu.
Bwana ameachilia njia, anafanya njia, wala hupashi kuogopa mwanangu, haupasi kuogopa, wala usiwasikilize wanaokukatisha tamaa, wanaokuvunja moyo na kukurudisha nyuma. Yeye anafanya njia, anafanya njia pasipokuwa na njia. Hata kama waliona umekwama, wakasubiri kushangilia kwamba utakufa hapo, kwamba utafia hapo, nataka nikueleze, hutafia hapo. Bwana anafanya njia nyingine, unapenya kwa jina la Yesu. Wale waliosubiria kukucheka kwamba umekwama, nataka nikueleze, ndio safari kwanza imeanza. Bwana atafanya njia. Malaika wa Bwana, fanya njia kwa watu hawa, fanya njia kwa kila mmoja, iwe kwenye ndoa yake, kwenye biashara, iwe ni ofisini, iwe ni kwenye huduma, iwe ni maisha ya familia, iwe ni kwa chochote kile, njia ikatokee kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Karibu Missionary Emmanuel Kitaly YouTube channel. Ushindi ni haki yako.